Mheshimiwa Simai, Juni 2 ulitoa hoja bungeni wakati ukichangia bunge la bajeti hii, na hoja yako ulimtaja Yuda, kitu ambacho kilizua gumzo sana mitandaoni, huku wakijiuliza Yuda ni nani na kwa nini hukumtaja kwa jina.
Ndio, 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 ndio. Unajua, na hapa ningependa niozungumze na Watanzania wenzangu kwamba mabunge yana tabia ya kuvutana, kusokotana, kutofautiana, kutokubaliana, lakini pia kukubaliana. Lakini mwisho wa siku tunakuwa kitu kimoja. Nilichokisema tarehe 2 nafikiri ilikuwa Juni, mimi nafikiri kwanza Watanzania wengi na nyinyi ni watu wazima, mtakuwa mmenifahamu tafsiri ya jambo lile.
Juni 2.
Nafikiria Watanzania wamenifahamu na wamenielewa vizuri. Na mimi niseme tu kwamba wakati ninasoma shule ya Ilboru Arusha, nilipokuwa kijana, mwalimu wangu wa historia alinifundisha kitu. Alisema history is the study of the past. Yaani kwamba historia ni somo nasoma kwa wale mambo yameshapita. Jambo lilolizungumza huko nyuma ni jambo ambalo lishapita. Kama nilivyosema, Watanzania watu wazima wamenifahamu na tafsiri yake. Kwa sasa hivi ninachokiangalia ni utekelezaji wa bajeti, kuweza kumsaidia rais na kuishauri serikali, na niombe Watanzania sasa tusonge mbele. Asanteni sana.
Watu walielekeza.
Lakini kuna mbunge alitoa pendekezo kwamba usiwepo bungeni kutokana na kauli hiyo tu. Wewe unaongeleaje?
Mimi nafikiria nifika mpaka hapo nimesema kwamba tafsiri ya neno ambalo nilolitoa, nyinyi ni watu wazima na Watanzania wamenielewa. Asanteni.